Inashtukiza kwamba zaidi ya 73% ya watu duniani wanatumia supplements au virutubisho bila kujua kama wanazihitaji au la. Kwenye hii video nitakufundisha vitu muhimu vya kuzingatia kwenye swala la supplement na nini ukizingatie ili iweze kukusaidia kuchagua supplement iliyo sahihi kuweza kukusaidia kuimarisha afya yako. Karibu sana kwenye The Catalog, na hapa ndipo maarifa sahihi ya afya inapatikana. Kila sehemu ukipita sasa hivi unasikia supplement, supplement. Mimi natumia supplement hii, natumia supplement hii. Utumiaji wa supplements au virutubisho imeongezeka kwa kiwango kikubwa. Kila mtu sasa hivi anatumia supplement. Na kwa bahati mbaya kuna ambao hawajui hata wanatumia supplement kwa ajili ya nini. Kwa sababu tu amesikia kuna wengine wanatumia supplement na yeye anatumia supplement. Cha kwanza kabisa nahitaji tuelewe supplement ni nini. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni virutubisho. Inaweza ikawa ni madini au inaweza ikawa ni vitamin au kingine chochote ambacho kinasaidia mwili wako kufanya kazi katika ufanisi wake. Cha kwanza cha kuelewa kuhusu supplement ni kwamba inakuwa tu ni msaada kwenye mwili wako, lakini haitoi au haiondoi umuhimu wa kula vyakula ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya kuisaidia mwili wako kupata hivyo ambavyo vimepungua. Lengo la supplement iliyotengenezwa sio kwa ajili ya kuondoa umuhimu wa vyakula ambavyo vinahitajika kulika, au tunasema hazina nia ya kusubstitute, ila zinatakiwa zitumike pale ambapo either kuna upungufu, kwa hiyo tunataka tujazilizie pale ambapo pamepungua, au tuko kwenye mazingira ambayo upatikanaji wa kile kitu hakipo kabisa. Kwa mfano, mtu anaweza kawa yuko Tanzania ambapo upatikanaji wa jua uko vizuri, anapata jua vizuri, kwa hiyo uwezekano wa yeye kupungua vitamin D unakuwa ni mdogo, labda kama aamue kuishi kwenye mazingira ambayo hakutani na jua kabisa. Huyu huyu mtu anaweza akahama mazingira, labda akaenda kwenye nchi ambazo kuna baridi lakini pia hakuna jua kabisa. Tayari yuko kwenye mazingira ambayo itamwekea urahisi wa yeye kupungukiwa vitamin D. Kwa hiyo huyu mtu ana uhitaji sana wa kupata supplement ili kuweza kusaidia pale ambapo panakuwa panapungua ili asiweze kupungukiwa kabisa. Hivyo ndivyo supplement inatakiwa itumike. Haina lengo ya kuondoa umuhimu wa kula vitu au kuwa kwenye mazingira ambayo itakusaidia kupata kile kinachohitajika, lakini inatakiwa itumike pale ambapo hakuna mbadala au upungufu ni mkubwa kiasi kwamba tunahitaji kuisaidia mwili. Hiyo ndo supplement kwa kifupi. Jambo la kwanza la muhimu ni kwamba, je, unahitaji supplement? Wewe ambao unakunywa supplement sasa hivi, ni nini ambacho kimekupelekea mpaka umeanza kunywa supplements? Kwa sababu kuna vigezo vya mtu kunywa supplements. Cha kwanza, lazima tupime ili tujue kama kuna upungufu au la. Ili kuweza kutumia supplement, mfano mtu anahitaji supplement ya vitamin D au ameamua tu kwamba nataka nitumie supplement ya vitamin D. Kitaalam tunahitaji huyo mtu afanye kipimo cha vitamin D tuweze kuangalia, je, imepungua au iko sawa. Kama imepungua, basi tunaweza tukamweka kwenye supplement za vitamin D, na lazima iwe na mwongozo maalum. Hatumweki tu kwamba utakula vitamin D kila siku. Tunaangalia kiwango cha upungufu and then tutaamua kulingana na hichi kiwango ambacho kimepungua, huyu mtu akitumia dozi hii kwa muda huu, basi itatosha kuhakikisha anapata hicho ambacho kinahitajika. Lakini pia tutamweka kwenye ushauri wa kwamba wakati anaendelea kutumia supplement, lazima aendelee kufanya jitihada za kukaa kwenye mazingira ya kumsaidia kupata vitamin D. Au kama hamna mazingira, hayupo kwenye mazingira ambayo itasababisha apate vitamin D, basi itabidi tuweke mikakati ya yeye kutumia hii supplement, lakini sio matumizi ya mfululizo. Kwa jambo la kwanza la kuzingatia ni kwamba lazima tupime tuweze kujua tuko katika hali gani. Je, kuna uhitaji au hakuna uhitaji, ili tuweze kuamua kama tunahitaji hiyo supplement au hatuhitaji hiyo supplement. Jambo la pili, Tunaweza tusipime kama nilivyotoa mfano wa mwanzoni kwamba umeenda kwenye mazingira ambayo kwa kawaida uwezekano wa wewe kupata vitamin D kutoka kwenye mazingira ni duni au haiwezekani kabisa, kwa maana kwamba hakuna jua na vitu kama hivyo. Hiyo tayari inakuweka kwenye hatari ya kupungukiwa vitamin D. Kwa hiyo hata tusipopima, daktari, narudia tena, daktari yeye ndio ataamua kukupa mwongozo gani kwa ajili ya wewe kupata hizo supplement, lakini sio wewe kuamua tu kujichukulia, kwa sababu kama nilivyosema kuna swala la dozi na kuna swala la muda gani ile supplement inatakiwa kutumika. Kwa ni jambo la muhimu sana hayo mambo mawili uweze kuyazingatia ili kuweza kujua kama je, una uhitaji wa supplement au wewe unataka kula tu. Jambo la pili, tunachaguaje supplement iliyo bora na ambayo ni nzuri kwenye afya? Kuna mambo mawili ambayo huwa lazima tuyazingatie tunapotaka kuchagua supplement. Cha kwanza, onana na daktari. Yeye ndio anajua kwamba kulingana na changamoto ulionayo au kulingana na upungufu ulionayo, supplement ipi itakufaa na ipo ukitumia itakuwa bora zaidi kwako. Kwa hiyo cha kwanza, hakikisha unaonana na mtaalamu wako wa afya ambaye ni daktari aweze kukupa mwongozo kwenye kuchagua supplement. Na hiyo ni kwa sababu gani? Supplement ziko za aina nyingi sana. Mfano tukiongelea tu vitamin D. Kuna vitamin D za aina nyingi sana. Hiyo la kwanza. Lakini pili, kuna vitamin D ambazo zimechanganywa na vitu vingine. Sasa kulingana na mahitaji yako, daktari yeye ndio atakuongoza vizuri kwamba je, utahitaji vitamin D iliyochanganywa na vitu vingine au utahitaji vitamin D peke yake au utahitaji nini ili kuweza kukusaidia kuboresha afya yako. Kwa jambo la kwanza ni mtaalamu wako wa afya atakuongoza supplement ipi itakufaa kulingana na hali ulionayo. Lakini jambo la pili, sawa, daktari ameshaniongoza kwamba katafuta hii supplement, katafuta hii supplement. Kuna cha pili ambacho lazima tuweze kukizingatia pia. Kwenye supplements, kampuni nyingi sana zinatengeneza supplement. Na kwa bahati mbaya, supplement sio kama dawa. Kwa hiyo hazifuatiliwi kwa kiwango kikubwa kama ambavyo dawa inafuatiliwa. Mfano, unaweza kukuta supplement ni kidonge ambacho kimeandikwa kwamba ina vitamin D, labda international unit 5000. Lakini ndani mule kwa usahihi wake labda ina international unit 2000 tu. Hivyo vingine ni viziada tu ambavyo vimeongezewa. Lakini unaweza ukakuta supplement nyingine, kampuni nyingine ambayo imeandika ni ina 5000 international unit, lakini ambayo imo ndani ni hiyo hiyo 5000 international unit. Kwa hiyo kwa sababu hazifuatiliwi kama dawa, kuna zingine ambazo zinakuwa kwenye ubora wake na kuna zingine ambazo zinakuwa haziko kwenye ubora wake. Au kuna zingine zinakuwa zina kiwango kile kile ambacho kimeandikwa na kuna zingine zinakuwa na kiwango pungufu ya kile ambacho kimeandikwa. Kwa nani atakupa mwongozo ya kuchagua supplement nzuri? Tunarudi pale pale, mtaalamu wako wa afya au daktari, yeye ndio anauelewa vizuri kuhusu hizo supplement na yeye atakuongoza ipi itakuwa ni bora zaidi kwako kuweza kukusaidia kwenye huo upungufu ulionayo. Kwa hiyo hayo ni mambo mawili ambayo ukiyazingatia itaweza kutusaidia sana tuweze kuchagua supplement iliyo sahihi ambayo haitakuwa na madhara yoyote kwenye mwili wetu. Jambo la tatu na la mwisho, utumiaji wa supplement holela inakuweka kwenye hatari kupata changamoto za afya. Na tafiti zimeonyesha kwamba kuna watu ambao wanatumia supplement kwa kiwango ambacho kitaalam hairuhusiwi au haitakiwi. Na kuna watu ambao tayari wameshapata changamoto za afya, shida za figo, shida za ini, shida za moyo nyingi, matatizo mengi sana kutokana na ulaji wa supplement holela ambazo mtu hajaongozwa na daktari na anatumia katika kiwango ambacho kitaalam inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo acha kabisa matumizi ya supplement holela. Na kama kuna ndugu yako, kama kuna rafiki yako ambaye yeye anatumia supplement, na sasa hivi watu ni hodari sana kwenye kutumia supplement, hasa hasa vijana. Ukiachana tu na wazee ambao tunajua kwa namna moja au nyingine wana uhitaji wa supplement ni sawa, lakini vijana kwa kiwango kikubwa sasa hivi wanatumia sana supplement, na wengi wanatumia supplement na hawajui kama wanazihitaji au la. Kwa hiyo nasisitiza kwamba cha kwanza, mfano kuna kitu kinaitwa vitamin toxicity.
Vitamin toxicity ni kwamba ukila vitamin nyingi kuliko kiwango ambacho kinahitajika ndani ya mwili, inageuka kuwa sumu na inaanza kudhuru afya yako we mwenyewe. Kwa hiyo lengo lako ilikuwa ni supplement kwa ajili ya kuimprove mwili wako, lakini kwa bahati mbaya sasa unaanza kuingiza kwenye matatizo na kuhakikisha kwamba afya yako inaendelea kuzorota zaidi. Kwa hiyo nasisitiza tena kwamba swala la supplement, ongozwa na mtaalamu wa afya ili aweze kukupa mwongozo sahihi wewe kutumia supplement. Kwa hiyo hayo ni mambo ya muhimu sana ambayo lazima tuweze kuyazingatia pale tunapohitaji kutumia supplement. Cha kwanza tumesema kwamba lazima tupime ili tuweze kujua uhitaji. Cha pili, lazima tuongozwe na mtaalamu wa afya kwenye kuchagua supplement gani itakuwa ni nzuri na itatufaa kwa ajili ya mahitaji yetu. Lakini cha tatu, tuondoe matumizi ya supplement holela. Especially inawezekana wewe haufanyi, lakini kuna ndugu yako, kuna rafiki yako. Naomba uwasii ili waweze kuongozwa na miongozo iliyo sahihi kutoka kwa daktari, waweze kusaidika. Ukizingatia hayo, basi ninaamini kwamba hautakuwa kati ya wale watu ambao wametumia supplement na ikawadhuru na kusababisha afya yao kuwa mbaya zaidi. Nashukuru Gavoo Media kuhakikisha hii episode inakufikia. Naitwa Dr. Eric George Otieno na hii ni The Catalog Podcast.